Tofauti na vyama vingine. Na ukiangalia hapo huoni ugomvi, huoni watu wakirushiana viti, wakipigana, wakifanyaje. Unaona pako shwari, kila mtu ana furaha na vitu kama hivyo. Huo ndio ukomavu wa chama. Tofauti na sehemu zingine ndani nimeshuhudia ni chupa, kiti, mwenye kukupiga sijui na nini akupige, so that kwa hapa hatushuhudii vitu kama hivyo. So for me I'm so happy. Ngoja tuone ni nani ambaye anaenda kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini haijabagua. Ukiangalia humu ndani kila mtu yupo. Nikiangalia kushoto naona waganga wa kienyeji, nikiangalia kulia naona maprofesa, nikiangalia mbele kidogo naona wenye maarifa, nikiangalia nyuma naona wenye juhudi. Sasa hili ni jambo jema sana. Alafu kikubwa zaidi, lichama hili ni likubwa. Maana yake nini? Maana yake watu kutoka Sumbawanga vijijini, Kyela huko, wote wako humu wamebeba mikoba ya Chama cha Mapinduzi. Na hii ni mfano kwa Afrika na kwa nchi za East Africa kwamba vyama vingi vya East Africa, wewe unajua, vyama vingi vya East Africa vinaiga mfano wa Chama cha Mapinduzi, lakini madhara yake wanakuwa hawana umoja. Sisi sio kama wale watu wa hovyo. Sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunagombania chumbani, hatugombanii hadharani. Ukigombania hadharani, wanachama hutawaaminisha mambo mema. Kazi ya Chama cha Mapinduzi, hata wakiwa wana matatizo yao, wanagombania wapi? Ndani. Wakigombania ndani, wakitoka wana sera moja tu, kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala. Lakini watu wa hovyo utawakuta kwenye majukwaa wakigombania hadharani. Kwa hiyo kuchagua mtu wa namna hiyo akaje akatekeleze ilani yenu ni ngumu, kwa sababu kunakuwa kuna visasi. Si visasi tunaviachia chumbani. Tukitoka nje tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo Dr. Samia Chifu Wangaya ameita kila mtu, na kikubwa zaidi fursa. Wewe umeiona hapa, wafanyabiashara wanafanya fursa. Leo ni siku ya Jumamosi, kuna kuaga kuna ile nyama nini? Nyama choma kule, lakini nyama choma imehamia hapa. Hiyo ni fursa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wafanyabiashara nao wamepewa fursa kufanya biashara zao, wanauza bidhaa. Umeona kuna mabenki, kuna nini. Lakini vile vile sisi kama wadau wa chama na tunatekeleza majukumu yetu ya kuwepo kwetu. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo jema, ni jambo la msingi, ni jambo la kutukutanisha. Ngoja tukamuone makamu mwenyekiti ni nani wanayechagua, lakini vile vile tukamuone sera za Dr. Samia anatuambia nini katika utekelezaji wake, kwa sababu nadhani katika vikao vilivyobaki ni vikao vichache sana. Kikipigwa hiki nadhani tunaelekea kwenye uchaguzi, vingine tutaenda kuviona kwenye majukwaa. Lakini hichi kikao cha leo nimesema toka jana kinaitwa Mwana Ukome. Yaani mkutano huu unaitwa Mwana Ukome.
Ukome. Ndio.
Narudia hapo. Toka CCM imezaliwa mkutano huu unaitwa Mwana Ukome.
Ndio.
Hii haijawahi kutokea.
Kwa nini umeuita hivyo?
Nimeuita Mwana Ukome kwa sababu kwanza wametanua wigo. Wametanua wigo tofauti na vile tulivyozoea. Audience ya watu ni wengi, wamealika watu kila kona. Kwa hiyo mkutano huu moja kwa moja umegusa maisha ya wana CCM wote, kuanzia kitongoji, kijiji, mpaka wilayani, mpaka mkoani.
Ndio.
Na leo inawezekana wanachukua no, sio kuchukua kadi, nazungumzia mpaka upinzani wanafuatilia leo mkutano huu kujifunza.
Wanachukua kadi leo. Okay, kujifunza.
Maana lazima upate kwa darasa unalipata kwa mtu aliyekutangulia.
Ndio kabisa.
Ndio maana tumefundishwa kwamba mkubwa mheshimu, kwa sababu ana jambo, ana kitu. Kwa hiyo hata vyama vya upinzani vinaiheshimu CCM kwa sababu wana jambo na wana kitu. Kwa hiyo la msingi zaidi kubwa tunaoliona hapa ni utekelezaji wa ilani, utekelezaji wa wana CCM watakayopewa hapa na kiongozi wao ndio watakayoondoka nayo, na huyo si mwingine ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni dokta namba moja, basi wagonjwa tunaenda kupona leo ndani.
Sawa.
Asante.
Shukrani sana mwenyekiti. Vipi?
Safi kabisa ise.
Hongera sana bwana.
Asante sana, hongera na wewe.
Leo ni mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi na kuona wewe ni miongoni mwa watu ambao pia mmehudhuria hapa.
Ndio.
Una lipi la kusema kuhusiana na mkutano huu, lakini pia ni matarajio yako ni yapi pia?
Kwanza ni furaha kwangu mimi ni furaha kuwepo hapa kwa sababu mkutano maalum kama huu ni mkutano muhimu sana kwa taifa letu kwa sababu nchi yetu tofauti na nchi nyingine, nchi yetu imejengwa kwenye msingi wa Chama cha Mapinduzi. Yaani kwamba huwezi ukaielezea Tanzania bila kugusa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo hii ni historia na mimi kuwepo hapa ni kwangu mimi ni heshima. Kwa hiyo nina furaha nyingi kuwepo hapa na niseme tu kwamba hii ni baraka kwangu kuwepo hapa.
Okay.
Ndio.
Kwa namna ambavyo watu wanakujua wanahisi kama Kala iko siku atakuwa mwanasiasa. Labda kuwepo kwa mkutano huu na wewe ni mhudhuriaji, una lipi la kuwajibu watu ambao huwa wanafikiri hivyo ama wanahisi kwamba siku moja itatokea?
Hilo jambo limekuwa, huo msukumo umekuwepo kwa miaka mingi sasa kwamba watu wangetamani wamuone Kala Jeremiah kwenye uongozi, na uongozi hasa ambao wananielekeza ni uongozi ambao ni lazima uguse siasa. Kwa hiyo ikifika siku hatutafanya kwa kificho, tutafanya kwa upana, tutafanya kwa ukubwa, tutafanya kwa kutangaza, tutafanya kifua mbele, kwa sababu tunajua kwamba sio sisi tunaotaka kuwa viongozi, la bali watu wanatusukuma kuwa viongozi. Maana yake wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo itafika siku ambayo sasa tutasema kwamba okay, tumeambiwa sana kuhusiana na hili jambo, basi hebu ngoja tuingie huko. Kwa hiyo tutasema tukifika huo muda.
Yes. Sasa mimi
Lakini ni wazi kwamba unakiamini Chama cha Mapinduzi, ndio maana pamoja na kuwa uko safarini kuelekea huko, lakini njia unayoonekana utakwenda nayo ni Chama cha Mapinduzi. Je, hautabadilikia popote?
Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndio chama chenye sera zenye mashiko, na mimi ni mtu timamu sana. Mimi sio yule mtu ambaye nitaenda tu sehemu kwa sababu nyingine yote ile. Ninaenda sehemu ambayo ninaona kwamba kwanza kuna uhalisia, kwamba kinawezekana pia kwamba hata kama mimi nikitaka kufanya kitu ninaweza nikafanya kitu kweli kwenye level ambayo ninaweza nikaielezea. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba kwa sasa ninakiona Chama cha Mapinduzi kama chama ambacho kimejizatiti, lakini sera zake ni nzuri, lakini pia wanatekeleza vitu vingi sana. Mimi na wimbo unaitwa Ningekuwa Rais. Kwenye Ningekuwa Rais nimesema vitu vingi sana ambavyo Chama cha Mapinduzi sasa kinatekeleza. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho nilisema mimi ningekuwa rais ningefanya, lakini unaona Rais Samia amefanya miongoni mwa vitu ambavyo nilisema mimi ningekuwa rais ningevifanya. Kwa hiyo kwangu mimi utabiri au yale ambayo maono yangu ambayo niliyaona kwamba ningetengeneza Tanzania na namna fulani, na sasa kuna vitu vinafanyika, kwangu mimi ni kuona heshima, ni kuona furaha kubwa kwangu kwamba yale ambayo niliyatabiri kwamba ningeyafanya ningekuwa rais basi yanafanyika. Kwa hiyo kwangu mimi lazima niunge mkono.
okay.
Yeah.
Ni kitu gani kimefanya spidi ya kutoa nyimbo kwa Kala imepungua kwa kipindi hiki hapa hivi karibuni?
Actually sio kupungua, nimeacha kutoa nyimbo tu kwa muda fulani. Tuseme kama nina miaka 3 sijatoa wimbo official, na mwaka huu tutakuwa na mashambulizi ambayo sio ya kawaida kwa sababu mimi mwenyewe nina njaa. Mimi kwangu mziki sio tu kwamba ni kazi. Mziki mimi kwangu pia ni burudani. Mimi naburudika sana ninavyochana kuliko kufanya kitu kingine chochote. Mimi sidhani kama nina burudani ambayo na enjoy zaidi kama ninavyoshika mic na kuchana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimejimiss. Kwa hiyo mwaka huu kwa mashabiki wa Kala Jeremiah nikiwemo mimi mwenyewe ni mwaka wetu.
Wapo ambao wanahisi kwamba wasanii wengi wanaotoa nyimbo sasa kwenye kipindi hiki kuelekea kwenye uchaguzi wapo kwa ajili ya kutaka kupata hela fulani, na kwa sababu umetake break kwa miaka 3 na unasema mwaka huu utatoa nyimbo, mashabiki wategemee ni nyimbo za chama au nyimbo zako zile ambazo umezoea kuziimba siku zote?
Ndio. Ndio. Ni nyimbo zangu ambazo nimeweza kuziimba siku zote, lakini pia nyimbo za chama ya zile ambazo ninadhani zitaendana na wakati huu nitafanya hivyo pia. Lakini ukumbuke pia Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mama yangu. Nadhani unajua hilo. Sio swala kwamba nikuhadithie. Kwa hiyo sasa shughuli ya mama kweli mimi nitabaki nyuma vipi? Shughuli ya mama lazima niwe mbele kama tai. Yani lazima niwe mbele. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna vibao pia kadhaa vitakuwa vya mama, lakini pia kuna vibao kadhaa vitakuwa vya mambo mengine mbalimbali ya kijamii na mambo mengine ambayo tutaweza kuyagusia.
Kuna mdau alisema kwamba wasanii wanategemea sana hela ya kwenye siasa na wanasiasa ama serikali isipowapa shows inaweza kuwaua kiuchumi. Wewe una take gani kwenye hili?
Mimi siamini, unajua uchumi wa msanii ni yeye mwenyewe anavyojipanga. Mimi naweza kutolea mfano, nina miaka 3 sijafanya kazi. Actually sio tu kutoa nyimbo, nilisitisha hata show. Yani show chache sana ambazo naweza kuaccept kwenda kufanya. Kwa sababu jukumu ambalo nilikuwa nalifanya sasa lilikuwa linanizuia kuingia kwenye mambo mengi, lilikuwa limenishikilia, linanizuia kuingia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo kama nimeweza kusurvive miaka 3 bila kufanya matamasha, maana yake ni kwamba tunavyo vitu vingine tunaweza tukawa tunafanya ambavyo pengine labda tunaviweka tu pending, hatutaki kuvileta kwenye jamii. Lakini ninaweza kukwambia tu kwa urahisi sana kwamba unaweza kuona msanii asikiki au atoe nyimbo kwa kipindi hicho, kumbe akawa anatengeneza hela nyingi sana kuliko kipindi anachotoa nyimbo. Unajua unapotoa nyimbo, nyimbo ni gharama brother. Wimbo mmoja kuutoa mpaka ufike sehemu milioni 6 kwa kinyonge, milioni 10 kwa kawaida, wengine wanaenda mpaka milioni 500 tunasikia, sio?
Huo ni wimbo mmoja. Sasa hiyo hela ungenunua matofali mangapi, ungejenga nyumba? Si ungejenga nyumba ingeisha. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba kipindi ambacho msanii amenyamaza ndio kipindi ambacho anaweza kuwa anafanya maendeleo zaidi. Kwa hiyo ni mipango tu, lakini siamini kwamba ni lazima apate aina fulani ya show msanii ndo. Msanii anaweza kuwa amewekeza, lakini pia show zinatusaidia kwa sababu show ni miongoni mwa sehemu zetu za mapato. Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.